Askofu pia msichoke, tuje tuwekelee mikono.
Ndio tuweze kukata hii keki. Na
Wanataka kila weekend niwapeleke Mombasa. Nasema hapa sitapeleka. Hapa nasema kwa kanisa sitapeleka. Na ikiwa ni namna hiyo, tuombe tuvunje hii kaunti, turudi kuuliza watu wanataka tuwafanyie nini. Sisi zote MCAs waende nyumbani, governor aende nyumbani, tuende tutafute kura tena. Lakini kusema nisiweke dawa kwa mahospitali, hiyo I am afraid. That is not my agenda. Kila mtu alikuwa na agenda yake, aseme alikuwa na nini, lakini kusema ile yangu nisiweke dawa, I'm afraid. Hiyo haitafanyika.
Written a letter to the governor of Kitui County upon her request, pointing out to her the areas that the people of Kitui County have really complained about misuse of public resources. I've told her, and I want to repeat it, that there is mega corruption in the Department of Roads. I've told her that there is mega corruption in the Department of Trade. I've told her that there is mega corruption in the Department of Health. I've told her there is mega corruption in agriculture. I've told her that there is mega corruption in revenue collection in the county government of Kitui.
Gavana kama ni pesa alitumia vibaya ya wananchi, aeleze vizuri pesa mahali alipeleka, acha kudanganya watu kanisani. Na hiyo ingine anasema kwamba ati tuende kwa wananchi tukaanze kuitisha kura tena. Tuko tayari kuliko jana. Ndio tuende leo, ndio tuende tukaambia wananchi ukweli. Ndio aseme kwamba hiyo pesa alipitishwa, manake waheshimiwa walipitisha pesa. Walipitisha pesa vizuri, walipitisha supplementary tatu na hakuna kitu tuliona. Na tuko na haki na waheshimiwa wako na haki ya kuuliza pesa ilienda wapi.